Endesha wizi huu. Baadhi yao wameuawa na wahalifu hawa na kulaumu viongozi wao kwa utepetevu wa usalama. Kamishna wa kaunti ya Busia Kipchumba Ruto, hata hivyo, amepuuzilia mbali uwezekano wa makundi ya wezi kushirikiana na kampuni za mikopo kuiba pikipiki zao. Alan Ochanda anaarifu zaidi.
Mji wa Busia ndio chimbuko la bodaboda, yani mbinu ya usafiri wa kutumia pikipiki, jina lenyewe likitokana na kuwa mpakani, yani boda katika kimombo, ndiposa bodaboda. Kuhudumu kama bodaboda hapa, hata hivyo, sasa kunageuka kuwa sawa na kuchumbia kifo kutokana na wingu la uhalifu kutanda, wahudumu wakilengwa. Mmoja wa waathiriwa ni Bernard Ochieng mwenye umri wa miaka 20. Alikumbana na mauti mwendo wa usiku, watu waliojifanya kuwa wateja walipomvamia na kumuua na kutoweka na pikipiki yake. Wazazi wake wenye huzuni wamesalia pweke wakiendelea na mipango ya mazishi.
Sasa wakati ambapo tulipata habari kwamba ameuawa pale, na mimi nikaenda nikajionea, nilishangaa kwa sababu ilikuwa tu ni kitu kama ni njama. Sasa tukashangaa ni kitu gani huwa inafanyika hapa Busia, kwa sababu jinsi ambavyo nilichunguza mimi mwenyewe nikaona inakaa kwanza alidungwa dungwa visu kwa kichwa, alafu baadaye akachapwa shoka ya mkono.
Si mara ya kwanza mpendwa wao kujipata pabaya. Mwanawe mwingine pia aliponea kifo kwa tundu la sindano.
Firstborn wetu ambaye anaitwa Ernest Onyango pia alipatwa na janga kama hili, inakaa miaka 2 iliyopita, na sasa walimfumania kama mteja, akawabeba. Ndio jamaa walimchapa na nyundo kabisa mpaka alinusurika kifo. Lakini bahati mzuri kulikuwa na watu wa boda walikuwa nakuja. Sasa jamaa walipoona mtu wa boda akija wakatoroka.
Katikati mwa mji wa Busia, shughuli ni tele na usafiri kwa pakubwa unategemea sekta hii ambayo sasa inamshuku kila abiria. Wengi wa wahudumu wa bodaboda walizipata kama mikopo na wanatakiwa kulipa polepole, hata ingawa ni ghali kuliko kununua pesa taslimu. Wenyewe wanadai nyingi ya pikipiki zinazolengwa ni aina ya Boxer na ni za mikopo.
Pikipiki zenye zinaenda sana ni hizi za loan. Kama umenunua tu pikipiki yako cash, si rahisi, lakini ukiwa unalipia loan, hizi pikipiki ndio ziko zinaibiwa sana sana sana. Hata hii ya Bernard hii ilikuwa ya loan. I think haikuwa imemaliza hata mwezi moja kama ameichukua. So ni pikipiki mingi zenye watu wetu wanauawa ni za loan. Sasa hatujui shida iko wapi, na hizi pikipiki tunaambiwa tukienda kuchukua kule kwa hizi mashirika zenye zinapeana loan, tunaambiwa hizi pikipiki ziko na track, lakini ikiibiwa hivyo, hata ukiripoti at the same time unaambiwa ati track hakuna. So tunashindwa ni track aina gani hii, ama hawa watu wenye wanaekanga track hawa ndio wanafatanga hizi pikipiki, ama bado tunafanya uchunguzi, na in case tupate kwamba wako na ushirikiano pengine na wahalifu, sisi hatutakuwa na budi bali kuwafukuza tu katika mji huu wetu wa Busia.
We have had a spate of robberies, robbing the boda boda, certain models of boda boda, specifically the Boxer. Some have lost their boda boda or their motorcycle to criminals who masquerade as passengers, but with the intention of luring the boda boda to bury them to certain points so that they can steal their motorcycles.
Kutokana na idadi yao ya juu, wengi wamehiari kufanya kazi hii usiku. Wakati huu hata hivyo ndio hatari zaidi, kwani wahalifu hujifanya abiria, lengo lao likiwa ni kuvuna wasikopanda. Aidha, kutokana na kuwa mpakani, kuna madai huenda pikipiki zilizoibwa huuzwa taifa jirani la Uganda au nyingine kung'olewa injini ili kuunda merikebu zinazotumika kuvua baharini.
Motorcycles engines are stolen from Kenya and taken to Lake Victoria to be used in a motorboat system so that they can use it to fish. We have been hearing those stories, but we have never obtained one because we have been also recovering motorboats from Lake Victoria. Even Ugandans have been impounding them, but we have never seen any motorboat which has been maybe remodeled or even modified to allow the use of a boda boda engine.
Muungano wa wahudumu wa bodaboda mjini Busia aidha umeshuhudia mgawanyiko wa viongozi na kuna madai pande hizo mbili huenda zinapigana.